Ndio, ndio,
Kuwa mlevi. Kadhalika ndivyo jinsi inavyowezekana kuwa mtakatifu, ndivyo inavyowezekana kuwa mtakatifu.
na kuachana. Ndio, ndio, ndio,
Utasikia baadhi ya watu wanasema, utawezaje kuishi bila dhambi?
haiwezekani.
Utawezaje kuishi bila dhambi?
Ah, ndio.
Mbona unaweza kuwa mwovu? Unawezaje kuwa mwovu?
Kwa nini usiweze?
Kama kuwa mwovu inawezekana na kuwa mtakatifu inawezekana.
Ndio, inawezekana.
Kwa maneno ya Mungu katika Mathayo 5 na mstari anasema, nanyi mtakuwa watakatifu kama vile jinsi nilivyo mtakatifu.
Ndio, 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 alivyo
Kuwa mtakatifu inawezekana na kuwa mwenye dhambi kama vile jinsi ilivyowezekana nyinyi kuwa wenye dhambi, ndivyo itawezekana pia kuwa watakatifu.
ndio, inawezekana. Ndio, ndio, inawezekana.
Maisha bila dhambi inawezekana. Ni kujiepusha na watu wa ovyo ovyo, ni kujiepusha na makundi ya ovyo ovyo, kwa maana dhambi huwa hazituvamii chumbani tukiwa tumelala.
Ndio, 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 hapana,
Dhambi kuna sehemu huwa tunakutana nazo.
ndio, sana sana, ndio, ndio,
Dhambi zina mazingira yake, dhambi zina mazingira yake ambayo kiasi ambacho inatuingiza katika hali ya kukosa.
yes, ndio,
Kama na mazingira yake, kadhalika hivyo hivyo na utakatifu una mazingira yake ambao unapatikana,
ndio, una mazingira, ndio, ndio, sana sana,
Utakatifu una mazingira yake na dhambi ina mazingira yake. Ndio maana tunasema kwa herufi kubwa ya kwamba kuishi bila dhambi inawezekana.
ndio, inawezekana.
Tunasema tena kwa herufi kubwa, kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Inawezekana. Haleluya.
Inawezekana. Kwa nini isiwezekane?
Ndio.
Bora kuwa na pesa inawezekana.
Hey.
Inashindikanaje kuwa mtakatifu? Bora kuwa na elimu inawezekana.
Wacha huo.
Mtu anavuka mpaka degree, anavuka mpaka anakuja sikia doctor, anavuka, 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 anapitia katika hali ngumu, shida ngumu, anafikia hizo taji.
Ndio. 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 Ndio.
Inashindikanaje kuwa mtakatifu? Kuwa mtakatifu inawezekana.
Inawezekana.
Ndio maana kwa herufi kubwa sana tunahimiza watu wakae hima, wakae tayari, maana hakuna kisingizio cha mwanadamu utajisingizia kwamba nilishindwa kuishi maisha matakatifu sababu ya 1, 2, 3.
Ndio. Ndio. Amen. Haiwezekani.
Haitakuwa sababu tosha kwako ya kukufanya usihukumiwe, kwa maana kama vile jinsi inavyowezekana wewe kuwa mwenye dhambi, kama vile jinsi inavyowezekana wewe kuwa mbea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona kuwa mbea inawezekana?
Tena toka asubuhi hadi jioni unapiga na usichoke.
Mbona kuwa mbea inawezekana? Mbona wewe kuwa mbea inawezekana? Hiyo ni kwa masuala ya kuishi maisha matakatifu tu, kwako ndio haiwezekani.
Ndio. Ah.
Kwako ndio haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Mbona kuwa mbea inawezekana? Kwani umbea unapataje ukiwa umekaa chumbani kwako tu?
Sana. Yaani
Umbea si utafuta. Kuna marafiki ukawa nao, ukawa na namba zao, wanakuletea umbea.
ndio. Ndio.
Kuna sehemu wao wanaenda, mnakusanyika, mnakusanyana mataarifa, mnakuwa wambea.
Ndio. Hey. Sana. Tulikuwaga huko. Ndio.
Basi na sisi kwa herufi kubwa, kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Hey. Hey.
Tena kiwepesi, tena kiwepesi, hatuongei propaganda.
Inawezekana. Ndio.
Hapa tulipo tunaweza kutoa ujasiri wote. Ni nani anayenishuhudia matendo ya hovyo? Tupo hapa Mbinga, tunaishi hapa hapa.
Ndio.
Ni nani anayetushuhudia sisi kwenye genge la wahuni? Ushawahi kunishuhudia wapi?
Au ni kuna ndio.
Hata nikisukuma draft, imewezekanika kwangu kuacha mambo hayo, kwako pia inawezekana.
Hey. Ndio. Haleluya.
Basi kwa kufahamu hilo, kwa kujua hivyo, kama vile watu wanaopambana katika hii dunia kutafuta mali za dunia hii, na sisi kwetu tumeamua kujitoa sadaka kwa Mungu ili tukapate utakatifu.
Ndio. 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 Tunajitoa.
Nasi kwetu hapo zamani tulisikia kuwa inawezekana, tukajaribu kupapasa papasa, tukajaribu kuendea, sasa tukashika.
Haleluya. Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Sasa tumeshika, tumeona ni uhakika inawezekana.
Hata kushi. Haleluya.
Tumerudi kwako kukwambia kuwa inawezekana.
Haleluya. Ndio.
Kila siku tunatenga muda wa kutosha wa kwenda kukusanya taarifa za utakatifu, kama vile Mbeya anavyotenga pia muda nayo wa kutosha wa kwenda kukusanya taarifa za umbea.
Amen. Amen. Ndio. Kwenye kijiwe. Ndio.
Nasi kwetu kila siku tunakutanika kanisani saa 10 jioni,
Wanaitaga ubuyu. Eh.
kama vile wao wanavyokusanya ubuyu wa umbea.
Ubuyu. Ndio.
Nasi kila siku saa 10 jioni tunakutanika na mahali, tunakutanikana mahali tukikusanya taarifa za utakatifu, tukielekezana namna ya kuishi maisha matakatifu, kama vile jinsi ilivyo wavuta bangi
Ubuyu wetu kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndio, ndio, ndio. Tunaishije tushinde ulimwengu. Haleluya, haleluya.
walivyofanikiwa kuvuta bange zao. Kila siku wanatenga muda wao kwenda kuvuta bange, na sisi hivyo hivyo kila itwapo leo tunatenga muda wetu wa kwenda kutafuta utakatifu.
Kupiga misokoto. Ndio. Haleluya. Ndio. Ndio desturi yetu.
Hiyo ndio desturi yetu, hiyo ndio desturi yetu.
Amen.
Ndio maana kwa herufi kubwa tunakwambia kuishi maisha matakatifu inawezekana, kwa maana utakatifu ni mazoezi, kama vile neno la Mungu linavyosema.
Haleluya. Ndio. Inawezekana. Amen.
Kwa hiyo kumwambia mtumishi Timotheo ya kwamba kujizoeza kutafuta nguvu za mwili kwa kidogo, lakini utaua sana.
Ndio. Hapana. Ndio.
Kwa hiyo utakatifu ni mazoezi, kama vile ninavyojua sasa hivi kweli ni mzinzi sugu, sasa ni
Sana. Haleluya. Ndio.